Spika, nakushukuru na asante.
Dakika 7 7.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa na vile vile nikushukuru kwa dhati kabisa kwa maamuzi uliofanya ya kuchangia kuhusu Bagamoyo. Ni jambo muhimu sana. Mheshimiwa Spika, investment ya Special Economic Zone ya Bagamoyo ilikuwa inatuletea inflow ya 10 billion US dollar kwenye uchumi wetu, na ni jambo ambalo ni vizuri serikali wakati waziri anakuja kufanya wind up watueleze kinagaubaga kwa nini mradi huu unasimama. Mheshimiwa Spika, mimi nitaka niongelee SGR. Kumekuwa na mjadala mkubwa sana na last week kulikuwa kuna mjadala mkubwa hapa ndani ya Bunge kwamba mradi wetu wa SGR kwa nini hauonekani kama unatuletea impact na mzunguko wa fedha kwenye uchumi. Mheshimiwa Spika, mimi nitaka nije niombe wakati waziri anakuja kufanya wind up na waziri wa fedha hasa, the financing model ya SGR ya Dar es Salaam Makutupora, je, itaendelea kuwa hiyo hiyo model ya financing kutoka Makutupora kwenda Tabora, Tabora Mwanza, Tabora Kigoma, Uvinza Msongati? Kwa nini nasema hivi? Mheshimiwa Spika, the financing model tunayoifanya, which is very good, mimi sipingani nayo katika hatua hii ya awali kwamba tunatumia fedha zetu kujenga reli hii. Sioni kama tukiendelea hivi mpaka mwisho itatusaidia ndani ya uchumi wetu, kwa sababu tunakusanya shilingi na Mheshimiwa Spika, tunapomlipa huyu mkandarasi ni ratio ya 65 kwa 35. 35% ya fedha zake analipwa kwa shilingi, 65% analipwa kwa dola. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba shilingi inakuwa converted into dollar, halafu dola analipwa yapi nje, halafu yapi anarudisha ndani dola, aiconvert into shilingi kuwalipa local contractors. Kinachotokea ile process ya kuhamisha shilingi kwenda kwenye dola, there is a cost, kwa sababu we are losing money in that process. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, kuna tatizo kubwa la mkandarasi wa Yapi kulipa local contractors. Hili nalo ni tatizo, ni vizuri wizara ikaliangalia. Hili ni jambo muhimu sana, tuangalie financial model ya kufinance mradi wa SGR kuanzia Makutupora kwenda mbele ubadilike. Bila ya hivyo uchumi utaendelea kusuffocate. Mimi sitaki kujadili takwimu za IMF, hizo kazi za wao, lakini ninachotaka niwaulize, ukiangalia trend, Mheshimiwa Spika, toka mwaka 2014 construction sector in general 2014 15 ili grow by 16.8. Leo ina grow katika wastani wa asilimia 13. What is the problem? Shida ni nini? Wakati tunapeleka fedha nyingi sana za development budget kwenye construction sector, kuna nini? Hili ni jambo ambalo lazima tujiulize serikalini. Lakini tuangalie 2014 to date, average growth yetu ya GDP, Mheshimiwa Spika, ni asilimia 6 point something, imekuwa namna hiyo mpaka leo. Kuna nini wakati tunapeleka fedha nyingi sana kwenye construction? Hili ni jambo moja. Jambo la pili ambalo nataka nitoe ushauri, Waziri Kamwele, TRC wako pale, washauriane hili. Mheshimiwa Spika, sisi tunajenga SGR kwenda Mwanza. Our cash cow kwenye reli ni mizigo na ni nchi ya Uganda, nchi ya Kongo, nchi ya Zambia na Malawi. Ushauri, Tazara inasuasua, TRC ikodi infrastructure ya Tazara, halafu wanunue wagon kwa ajili ya kuhudumia Zambia na Malawi. Wakati huo tutakuwa tunalipa fee kwa kutumia infrastructure hiyo. TRC wanunue mabehewa na vichwa ambavyo vinaweza kupita kwenye reli ya Tazara ili wabebe mizigo ya Zambia na Malawi. Tutapata revenue. La pili, leo sisi tunataka kumpelekea huduma Mganda ambaye ana constitute asilimia 30 ya mzigo wetu. Tujenge kipande cha Port Bell kwenda Kampala ambacho ni kilomita 11. Tuweke meli kubwa, mzigo utoke Dar es Salaam mpaka Mwanza, uingie kwenye hiyo meli kubwa ibebe mizigo, tupeleke Port Bell. Tutakuwa na competitive edge. Kinachotokea, tunaye compete naye leo ambaye ni Mombasa, anamjengea bandari kavu Mganda Naivasha, ili kupunguza distance iliyoko ambayo sisi kwetu ni competitive edge. La pili, kwenda Msongati ni kilomita 200. Ninawashauri.
Achaneni na reli ya kwenda Rwanda. Wekeni fedha kujenga Msongati kuja Uvinza. Tujenge kwa SGR. Tukijenga kwa SGR kutoka Msongati kuja Uvinza, tutafanya mzigo utabebwa kutoka Msongati kuja Uvinza kwa standard gauge. Kutokea pale tutatumia meter gauge kuja Dar es Salaam. Tutaanza kupata fedha kabla ya reli kufika Mwanza. La pili, we only have 30 km kuhudumia Eastern Congo ambayo ina population ya 22 million people. Ushauri, shaurianeni na serikali ya Congo, tufanye joint effort, tujenge gati upande wa Congo, tuweze kubeba mizigo kutokea Kigoma kwenye meli kubwa, tuvushe kwenda Kalemie, ili tuanze kuwahudumia hawa wakati tunasubiri kugenerate revenue. Mheshimiwa Spika, this is a question of where to get money. Kwa nini nasema hivi? Leo Mozambiki wamejenga reli kwenda Zambia. Ili
Bahati mbaya dakika 7 ndo hizo.
Mheshimiwa Spika, ninaomba serikali waangalie maeneo ambayo wanaweza kupata fedha.
Asante sana, asante sana.
Asante, naunga mkono hoja.